Ndugu wa Tanzania, kutokana na uchambuzi wa kina na tathmini ya kikao cha kamati kuu, imeazimia mambo yafuatayo. Miswada iliyowasilishwa bungeni tarehe 10 Novemba mwaka 2023 iondolewe bungeni na badala yake yafanyike mambo yafuatayo. Moja, serikali iwasilishe muswada bungeni wa kukwamua mchakato wa katiba mpya pamoja na mwelekeo, yani roadmap, kwa kila hatua mpaka ipatikane katiba mpya itakayopatikana kwa kuzingatia mwafaka wa kitaifa. Pili, serikali iwasilishe bungeni muswada wa kufanya marekebisho ya mpito, minimum reforms, ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77 ili uchaguzi uwe huru na haki baada ya kuondoa mapungufu ya kikatiba yaliyopo sasa, kwa sababu sheria zinatungwa kwa mujibu wa katiba ambayo kwa sasa ina mapungufu mengi ambayo yanaathiri sheria zinazokwenda kutungwa. Tatu, kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa, serikali iwasilishe muswada ambapo pamoja na mambo mengine ya uchaguzi huo, Tume ya Taifa ya Uchaguzi ipewe mamlaka ya kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa na sio kusimamiwa na TAMISEMI kwa kanuni ambazo zinatungwa na waziri. Muswada wa marekebisho ya sheria za vyama vya siasa, sheria ya vyama vya siasa kama ilivyorekebishwa mwaka 2019 na sheria ya gharama za uchaguzi uondolewe kwa sababu hautatui changamoto zilizopo. Aidha, muswada haujazingatia amri na maelekezo ya Mahakama ya Afrika Mashariki ambapo baadhi ya vifungu iliamriwa kwamba vinakiuka mkataba wenyewe wa Afrika ya Mashariki. Miswada iliyowasilishwa bungeni tarehe 10 Novemba 2023 iondolewe na kuandikwa upya kwa mujibu wa marekebisho ya mpito ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano ya mwaka 77 yatakayofanyika kama ilivyopendekezwa awali. Ndugu waandishi wa habari, kwenye hili nisisitize, mnatambua kwamba Dodoma kuna bunge, lakini kimsingi ni bunge la chama kimoja. Wale wale wanaoharamisha uchaguzi na mifumo yetu ya haki, eti ndo hao hao wakatutungie wao sheria wanavyotaka wao. Kwa sababu tumesha criminalize mfumo wetu wa uchaguzi, legitimacy ya bunge lililoko Dodoma kufanya marekebisho ambayo yatatenda haki kwa makundi yote ni uwezekano ni kidogo sana. Kwa hiyo sisi wa Chadema tunaamini kwamba kama serikali ingekuwa na nia ya kufanya mabadiliko ya kweli, hata maoni yaliyokusanywa kwenye makundi mbalimbali kwa kipindi cha zaidi ya miaka miwili yangetosha kutafuta muafaka wa kitaifa. Mtakumbuka vile vile katibu mkuu wa chama aliongoza jopo la chama lililowasilisha maoni na msimamo wa chama mbele ya kamati ya bunge ya katiba, sheria na utawala. Katibu mkuu wetu alifanya hivyo, ila alikataliwa kusoma mbele ya kamati maoni yetu ya jumla kuhusu miswada hiyo na kutakiwa kusoma uchambuzi wa vifungu kwa vifungu, jambo ambalo linaonyesha kuwa tayari kamati imeshafanya uamuzi na ndio maana haitaki kusikiliza maoni ambayo yako nje ya vifungu husika vya muswada. Ndugu wa Tanzania wenzangu, miswada kama ilivyo ni aibu na fedhea kwa nchi yetu. Ni ubakaji wa wazi wa demokrasia. Miswada hii iliyopelekwa bungeni na namna serikali inavyotaka kufanya urembo kwenye mifumo ya uchaguzi badala ya kuboresha na kuleta mwafaka wa kitaifa ni matusi kwa taifa letu. Mtakumbuka ndugu wanahabari, huko nyuma mimi na chama chetu tulisema never, never and never again. Na hata rais alijipa ujasiri wakati mmoja naye akasema never and never again, kwamba hatutakubali na hatupaswi kurudi tena kwenye chaguzi zilizofanyika mwaka 2019 na chaguzi za mwaka 2020. Na ndugu zangu, mtakumbuka viongozi wanaopatikana kwa najisi ya uchaguzi usio huru na wa haki ndio chanzo cha maafa na mataabiko ya taifa letu. Serikali yetu inadharau sana hisia na mawazo ya Watanzania wote walio nje ya chama chao cha Mapinduzi. Serikali imejaa kiburi, imejaa kutisha, imejaa kufanya mambo ambalo hayaleti utengamano wa kitaifa, bali inaleta mgawanyiko na mpasuko mkubwa katika taifa letu. Kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi, busara na hekima za wengine kwao ni uvundo. Sasa maazimio ya kamati kuu. Ndugu wa Tanzania wenzangu na waandishi wa habari, kwa kuwa mapendekezo yetu yote yameonekana kukataliwa, hivyo basi chama kinatangaza maandamano ya amani ya kuishinikiza serikali kuzingatia maoni na mapendekezo ya wadau mbalimbali wa uchaguzi nchini ambayo yataanza Dar es Salaam kuanzia tarehe 24 mwezi wa kwanza mwaka 2024. Naomba nirudie. Chama kinatangaza maandamano ya amani ya kushinikiza serikali kuzingatia maoni na mapendekezo ya wadau mbalimbali wa uchaguzi nchini ambayo yataanza Dar es Salaam tarehe 24 mwezi wa kwanza mwaka 2024 siku ya Jumatano na kuendelea mikoani kwa kadiri itakavyopangwa mpaka hapo serikali itakapoondoa miswada hiyo na kusikiliza maoni na kuheshimu maoni ya Watanzania. Ndugu wanachadema,
Ni vizuri sasa wakasikiliza wananchi wanasemaje. Msipuuze kabisa hivi. Na hiyo nasema, nasisitiza, msidhani mnaweza mkapata ushindi mkipuuza maoni ya wananchi, mkasema hili ni letu tu. Chama kitakachopuuza maoni ya wananchi kinaweza kikalia kilio, asipatikane mtu wa kusaidia kupanguza machozi. Na ninachosema kwa ninachowaambia CCM na waambie vile vile na vyama vingine vile, lazima msikilize wananchi wanasema.
Peoples, Peoples. Ndugu wanachadema, mmesikia kauli ya Mwalimu ambaye wote tunamuita na tunamheshimu kama baba wa taifa letu. Baba wa taifa amezungumza mambo mengi kwa nyakati tofauti. Wenzetu hawamheshimu hata muasisi wa chama chao. Tanzania ni yetu sote na hatuna budi kuilinda na kuipigania kesho yetu na kesho ya watoto wetu iliyo bora zaidi. Sisi kama kizazi tutakapokosa ujasiri wa kusimama na kusema basi imetosha, tutajenga taifa la watu waoga, taifa la watu wasio na ujasiri, na tutakuwa a laughing stock kwa mataifa yote yanayotuzunguka. Mimi nilikuwa mtetezi mkubwa wa maridhiano kwa sababu niliamini maridhiano ni jambo la msingi katika nchi. Na hata wenzangu walivyonitaka mapema, mwenyekiti, toka kwenye maridhiano, mimi bado niliamini kuna nafasi ya maridhiano, kwa sababu maridhiano hata kwenye vitabu na maandiko matakatifu ni jambo lililo bora. Lakini sasa nimejidhihirisha bila woga kwa miswada ambayo Watanzania wote wanaiona. Viongozi wa dini wamesema, viongozi wa asasi zisizo za kiraia wamesema, mahakama zimesema. Hawa watu wametia pamba masikioni, wanakuja na miswada na kupuuza maoni ya wengine kabisa kabisa. Sasa hapo Mbowe nifanyeje? Ni lazima nikubaliane na wenzangu wote kwamba sasa ni lazima tuanze mapambano na tuwe tayari kwa chochote kitakachotokea. Peoples! Peoples! Mko tayari? Mko tayari?
Asante.